Wabunge nchini Gambia wamekataa mswada unaotaka kubatilisha marufuku ya mwaka 2015 ya ukeketaji. Spika wa bunge Fabakary Tombong alisema wabunge wengi wamepiga kura dhidi ya mswada huo hata kabla ya kusomwa kwa mara ya tatu na mwisho unaotarajiwa baadaye mwezi huu. Mashirika ya kutetea haki za binadamu na Umoja wa Mataifa yalikuwa yamewataka wabunge kuzuia mswada huo uliowasilishwa mwezi Machi baada ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu. Gambia ni miongoni mwa nchi 10 zenye viwango vya juu vya ukeketaji huku asilimia 73 ya wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wakiwa wamefanyiwa utaratibu huo. Mswada uliowasilishwa na Almameh Gibba ilikataliwa baada ya wabunge kupiga kura dhidi ya vifungu vyake vyote vilivyopendekezwa. Bi Jatta alisema mswada huo umekataliwa na mchakato wa kutunga sheria umekamilika na kwa hivyo haungeweza kwenda hatua iliyofuata, yaani kusomwa kwa mara ya tatu. Ulipowasilishwa mwezi Machi, mswada huo uliidhinishwa na wabunge wengi na hivyo kuongeza matarajio ya Gambia kuwa nchi ya kwanza kubatilisha marufuku ya tabia hiyo. Katika utaratibu wa ukeketaji unaofanywa Gambia, mwanamke hukatwa kisimi na kushonwa sehemu za siri ili asiweze kufanya au kufurahia.